Ambayo tunaelezea mara moja kwa mwaka.
Or a holiday we enjoy.
Pia sio kwamba tu ni sherehe ambayo tunakwenda kuburudika nayo.
It's the very heart of our faith. It's the very heart of our faith.
Ni jambo muhimu katika imani yetu.
It's what gives us hope,
Ni jambo ambalo linatupatia tumaini,
joy,
furaha
and the reason to keep going.
na sababu ya kuendelea mbele.
Jesus, the Son of God,
Yesu mwana wa Mungu
came to earth
amekuja duniani
and lived a perfect life
na kuishi maisha makamilifu
and died on the cross for our sins.
na kufa msalabani kwa ajili ya makosa yetu.
He was buried,
Alikwenda kuzikwa,
but on the third day he rose again.
lakini siku ya tatu alifufuka tena
He came back.
na atakuja tena.
He beat death
Alikwenda kushinda kifo
and opened the door for us to have a new life through him.
na alikwenda kufungua mlango wa sisi kuanza maisha mapya.
The resurrection is real.
Ufufuko wa Yesu ni hakika.
The tomb was empty.
Kaburi liko wazi
Jesus showed himself to his followers.
na Yesu alikwenda kujionyesha kwa wafuasi wake au wanafunzi wake.
They saw him, talked with him, and even ate with him.
Walimuona baada ya ufufuo, walikula naye na waliongea naye.
They knew he was alive.
Walijua kuwa yuko hai.
And because Jesus is alive,
Na kwa sababu Yesu yuko hai,
our faith is not empty.
na hivyo imani yetu sio bure.
We don't follow a dead leader.
Hatumfuati kiongozi aliyekufa au kiongozi mfu.
We follow a living Savior.
Tunaenda kumfuata mkombozi aliye hai. Amen.
This changes everything because Jesus rose.
Ili kwenda kubadilisha kila kitu kwa sababu Yesu alifufuka.
We have hope no matter what
Tunayo imani na tumaini, haijalishi hali gani.
we face.
Tunayo haki na tumaini ijapokuwa matatizo tunayokumbana nayo au hali tunayokumbana nayo.
He gives us strength over sin,
Alikwenda kutupatia nguvu juu ya dhambi.
fear. He gives us strength over fear, sin, and sadness and even death.
Alikwenda kutupatia nguvu juu ya dhambi, woga na mashaka, hata pia huzuni.
There's nothing too broken for him to heal and no one too far for him to reach.
Hakuna jambo ambalo linavunjika ambalo hawezi kutengeneza au mahali ambapo ni mbali ambapo hawezi kufika.
Resurrection power for today.
Au ufufuo una nguvu siku ya leo.
Jesus told Martha,
Yesu alimwambia Martha,
"I'm the resurrection and the life."
alimwambia kuwa mimi ni ufufuo na uzima.
He wasn't just talking about the future.
Hakuwa tunaongelea kuhusu maisha yajayo.
He was offering new life right then.
Alikuwa anatoa maisha mapya.
And he still offers it to us, and he still offers it to us today.
Na hata leo bado anaendelea kutoa maisha mapya.
Maybe something in your life feels broken or lost.
Yawezekana kuna jambo katika maisha yako lilipotea au kuvunjika.
Maybe you feel giving up.
Inawezekana unahisi kukata tamaa.
But remember, God is not finished.
Lakini kumbuka kuwa Mungu hajamaliza.
He brings life to dead places.
Analeta uzima mahali ambapo pamekufa.
He gives us hope even though we're hope. He gives us hope even when we feel hope.
Anatupa tumaini mahali ambapo tunakosa tumaini.
We are resurrection people.
Si ni watu tuliofufuliwa.
Romans 8:11 says that the Spirit that raised Jesus from the dead lives in us.
Warumi sura ya 8 mstari wa 11 inasema kuwa nguvu iliyomfufua Yesu kutoka mauti itatufufua na sisi.
That means we are not alone.
Samahani, inasema kwamba nguvu iliyomfufua Yesu kutoka mauti iko ndani yetu, na hiyo inamaanisha kuwa hatuko peke yetu.
We have power, strength, and purpose through him.
Tunayo nguvu na sababu ndani ya Yesu.
Living as resurrection people means we walk by faith, not fear.
Kuishi katika ufufuo ni kumaanisha kuwa tunaishi katika imani na sio uoga.
We choose love even though when it's hard.
Tunachagua upendo hata kama ni ngumu.
We forgive even though it hurts.
Tunasamehe hata kama inaumiza. Amen.
We live with hope even in hard times.
Tunaishi katika tumaini hata kwa wakati mgumu.
And 2 Corinthians 5:17 says,
Wakorintho wa kwanza 5:17 inasema
If anyone is in Christ,
kama mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo wamekuwa kiumbe kipya.
they are a new creation. The old has gone, the new is here.
Ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya.
That means your past doesn't define you.
Hiyo inamaanisha kuwa mambo yako ya kale au utu wako wa kale,
Jesus does, and he says you are new, loved, and perfect.
inasema kuwa mambo yako ya kale hayakutambulishi leo.
Because Jesus lives,
Kwa sababu Yesu anaishi,
we can face tomorrow.
tunaweza kuiendea kesho kwa ujasiri.
We can live with courage today.
Tunaweza kuishi kwa ujasiri leo.
We can share his love with the world.
Tunaweza kugawanya upendo wake kwa watu wengine.
You are a resurrection person.
Wewe ni mtu uliyefufuliwa.
You are filled with hope, faith, light, strength, and new beginning.
Umejazwa na tumaini, imani, mwanga, nguvu na mwanzo mpya.
So live like it.
Hivyo uweze kuishi kama mambo haya.
Let your life show the world that Jesus is alive.
Acha maisha yako yaoneshe kuwa Yesu anaishi.
Let your words and actions point to people to him.
Acha maneno yako na matendo yako yawapeleke watu kwake.
Let everything you do give glory to the one who beat death and gave us life.
Acha maisha yako yaoneshe,
Let everything you do give glory to the one who beat death and gave us life.
acha maisha yako yaweze kumtambulisha Yesu ambaye alishinda kifo na mauti na kutuletea uzima.
And to Jesus be all glory now and forever.
Na jina la Bwana litukuzwe milele.
Amena. Hiyo makofi ni ya kidogo lakini kali sana. Amena. Pia tunaenda karibisha wengine watoto watano wataenda kutuambia sababu gani Yesu alikufa msalabani. Karibu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe.
My name is Angelani and I'm going to be saying the first reason why Jesus died on the cross for us.
Nitakwenda kusema sababu ya kwanza kwa nini Yesu alikufa msalabani.
First John, he died on the cross for us because of the remission for our sins.
Kwanza alikufa kwa sababu ya makosa yetu.
First John chapter 2 verse 2 says, He is the atoning sacrifice for our sins, not only for ours, but also for the sins of the whole world.
Kuna mtu anaweza kusaidia kusoma kwa sababu ni ndio iko Biblia.
First John chapter 2 verse 2.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Naye ndiyo kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Amen.
Amen.
First Peter chapter 2 verse 24 says,
Petro wa kwanza 2:24 inasema, mkuwe naandika juu mtasoma wewe pekee. Amina.
Jesus bore our sins in his body on the cross so that we might die for sin and live for righteousness, and that by his wounds we have been healed. Amen.
Amen.
Praise the Lord again.
Romans 5:10 says that for if while we were God's enemies, God delivered us through the death of his Son.
Anasema kuwa jina lake ni Agnes na ataenda kusema kuhusu sababu ya pili kwa nini Yesu alikufa msalabani, na ni kwa sababu ya upatanisho wa Mungu na mwanadamu.
For if in Romans 5:10 says,
Warumi 5:10 inasema
for if while we were God's enemies, we were reconciled to him
kwa sababu ya kifo cha Yesu tulikwenda kupatanishwa
through the death of his Son,
kupitia kifo cha Yesu.
how much more having been reconciled, how much more having been reconciled shall we be saved through his life? Amen.
The Lord, the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamea kwa sababu ni vitu niona kariri, so iko ngumu mie kuwasababisha mjini. Warumi 5:10 inasema hivi: kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Amen.
My name is Saidi, and I'll be talking about the third reason why Jesus died on the cross.
Jina lake ni Saidi, ataongelea sababu ya tatu kwa nini Yesu alikufa msalabani.
It was to demonstrate his love and justice.
Ilikuwa kwa sababu ya kuonesha upendo wake na haki yake.
Romans 5:8 says,
Warumi 5:8
He demonstrates his love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us.
inasema kuwa tangu tulipokuwa watenda dhambi Yesu alikufa kwa ajili yetu.
John 3:16 says, For God so loved the world that he gave his one and only Son, and whoever believes in him should not perish but have eternal life.
Na Yohana 3:16 inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Amen. Amen.
Praise the Lord again. My name is Grace. I'm going to be telling you the fourth reason why Jesus died on the cross. Jesus died on the cross to give us salvation. Salvation.
Yesu alikufa msalabani ili kwamba tupate ukombozi.
If you open your Bible to Romans chapter 6, verse 23 says,
Warumi 6:23 inasema
for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Bwana wetu. Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord again. My name is Nyota, and I'm going to be naming the fifth reason why Jesus died on the cross.
Jina lake ni Nyota na ataongelea sababu ya tano kwa nini Yesu alikufa msalabani.
Jesus died on the cross to give us a chance at eternal life with God forever.
Alikufa msalabani ili kwamba kutupatia uzima wa milele.
On Titus chapter 2, verse 13 to 14, it says, while we wait for the hope, the appearing of the glory of our great God and Savior, Jesus Christ, who gave himself for us to redeem us from all our wickedness and to purify for himself a people that are his very own, eager to do what is good.
Alisoma kitabu cha Tito 13 hadi 14. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafumbo ya utukufu na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Amen.